Hello, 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 hello. So we are live, we are live. Huku tunasubiria watu wengine waingie live. Kama unaniona na kunisikia, naomba ucomment hapo chini, naomba comment hapo chini. Kama unaniona na kunisikia, leo tunataka tuwashe moto. Karibu sana Prince Hana. Karibu Nyakwesi Nyandaro, Tanga Cable TV, karibu. Safi sana. Naomba kama unaniona na kunisikia niambie una join kutoka wapi. So today we have a very very interesting topic. Watu wengi walikuwa na hamu, watu wengi sana wana hamu, wanaisubiria na hamu hii live ya leo. Kitchen Bazaar, karibu Naomi, Beka Games, niambie una join kutoka wapi? Ibrahim Ibrahim, karibu. Raihan, karibu. Saif Said, karibu brother. Naomi, Hatmanschi, Homes Life, William Mbezi, karibu Mr. William. Raihan, Rock City, Abdul Nasir, Tanga Cable TV, na join kutoka Tanga. So niambie una join kutoka wapi? Na vile vile tuambie what are you doing, unafanya biashara gani? Today we have a very very interesting topic. Na topic yenyewe jinsi ya kuweza kutumia mtandao wa internet kuweza kuingiza kipato cha milioni 3 au zaidi kutoka kwa wateja wachache. Na watu wengi they focus katika volume, kupata wateja wengi, but today nitashare na wewe a concept ambayo tunaita the ladder of escalation, kuweza kupata wateja wachache ambao wana hamu ya kukulipa pesa nyingi nyingi sana. Kwa hivyo karibuni, karibuni. Naona watu wanaingia ingia hapa, wimbi la watu kubwa linaingia. Michael Marketing Pro, karibu. From Mwanza na, vizuri sana. Prince Hana, karibu. Beatrice Healthcare, karibu. Pius Peter, karibu. Naona umefurahi hapo. Mr. Kalusa Shija, Teacher Store Zanzibar, karibu. Mwalimu Hija, I think. Healthy Tips Supplements, Mr. Mtebe, karibu. Tanga Cable Operator, karibu sana brother. Muhidin, karibu. Nasor, karibu. Habari Dr. Said, natokea Mwanza na deal na va. Sijaelewa na deal na kitu gani? Nasor from Mbeya, Mukhtar, karibu sana. MC Nap mwenyewe, karibu sana brother. Okay, so topic ya leo is very very interesting. I'm telling you, mtakuja kuona kuwa kutengeneza pesa especially online is not as difficult kama watu wengi wanavyofikiria. But kabla hatujaja huko, kwanza naomba kila mmoja abofye love hapo chini. Na jambo la pili, if you're excited for darasa la leo, naomba uandike yeah hapo chini. Bofya love Instagram wajue kuwa tunawasha moto leo kama kawaida yetu. Na comment yeah hapo chini nijue kuwa tupo pamoja. Barke Ahmed, darasa la leo linaanza? Ndio, hatujaanza, ndio tunakaribia kuanza. Cardiovascular Healthy TZ, karibu sana. Voi Khatib, karibu. Safi sana. Okay, so I hope you guys are ready. Natumai mko tayari. Sasa kabla sijaanza, nataka nijue, I hope sije nikasahau. Okay, so now I have my points hapa kuhakikisha si miss chochote ambacho nilichotaka kuzungumzia. Okay, so tuta divide mazungumzo ya leo katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza, it's just a brief. Hizi sehemu mbili za mwanzo tutagusia kwa dakika chache, kwa sababu mambo mengi tushazungumzia na mengi pengine mnafahamu. Lakini sehemu ya tatu ndo itakuwa ndio core ya mazungumzo yetu ya leo. Na sehemu ya nne itakuwa ni maswali na majibu. Sehemu ya kwanza tutazungumzia kwa nini tupo katika dunia ambayo kutengeneza pesa kwenye mtandao ni kipindi rahisi kuliko kipindi chochote kile. If you are not making money right now online, basi you are missing a huge huge opportunity. Kuna opportunity ambayo watu wa kawaida they can make millions and millions of money, especially kupitia mtandao wa internet. Kama hutengenezi pesa, hili wimbi litakuja kuondoka na itakuwa very very expensive kutengeneza pesa, kama ilivyokuwa wakati wa TV. Wakati wa TV mtu wa kawaida hawezi kurun matangazo kwenye TV kwa sababu tangazo moja la dakika 2 linakucost milioni 1.5. Tangazo moja tu hilo linaonekana mara moja tu kwenye TV. Lakini sasa hivi you have the opportunity ku explode biashara yako, una opportunity ya kutengeneza pesa kama wazimu. Okay, so that is number one. The second thing, tazungumzia njia gani rahisi ya kuwafikia watu wengi. Hili jambo nishakuwa nazungumzia kwa sana, kwa hivyo tutakumbushana tu. This is something ambayo it is common, linaeleweka, tutagusia tu kwa wale ambao hawafahamu. Okay, labda kabla sijaanza, naomba kuwauliza wangapi hawanifahamu mimi. Hii ni mara ya kwanza kuattend live yangu, hawajawahi kuattend live yangu yoyote. Naomba comment chini kama ni mara ya kwanza. Huku tunasubiria comment, kama kawaida yetu, wacha niache contact zetu hapa just in case baadaye utataka kuwasiliana na sisi. Na vile vile nitaacha link hapa, na hakikisha unaangalia video katika hiyo link, ni zawadi yangu kwako. Na hiyo link ni video ambayo nimetengeneza, ambayo inakuonyesha siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet, siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Kama hujaangalia hiyo video, make sure unaangalia hiyo video tukimaliza hii live. That video will change your life. Okay? Just give me one second hapa tuiweke hii link. Okay, there you go. Okay, wacha ni pin hapa. Okay, kwa hivyo hapo nimeacha namba ya simu 0679 536 927, 0679 536 927. Okay. Okay, Juma kutoka Pangawe, Zanzibar. Yes, my brother Juma, nice. Karibu sana hapa. We ni jirani yangu. Eunice Mari, karibu Eunice. Irene Wande anasema ni mara ya kwanza. Okay. Homes Live first time. Okay, naona first timers hapa kweli, majina mapya naona hapa. Zabela Mobile mara ya kwanza. Fatma Magambo mara ya kwanza. Ngaizajo ni mara ya kwanza. Masoko Online mara ya kwanza. Okay. So let me introduce, wacha nijitambulishe haraka haraka ikisha tutaanza darasa mara moja. So kwa jina naitwa Dr. Said Said, ni mkurugenzi wa kampuni ya Online Profits, kampuni yenye kuwasaidia wajasiriamali kama wewe kutumia mtandao wa internet kunasa wateja. Kwa hivyo kama wewe ni mjasiriamali na unataka kunasa wateja kwenye mtandao wa internet au unataka kukuza biashara yako, mimi nawasaidia watu wa namna yako, okay? Na nafanya hivyo kwa makundi mawili ya watu. Kundi la kwanza ni solopreneurs, wajasiriamali wa kujitegemea. Na tunafanya hivyo kwa kuwaelimisha, tunawapa elimu. Elimu nyingine kama hizi tunatoa bure, kama hii live kama unavyoiona. Na vile vile tuna mafunzo ya kulipia ambayo watu wanapitia hayo mafunzo, na kama hujawahi kuona ushuhuda wa wanafunzi wangu, tunazo shuhuda kibao sana, wanafunzi ambao walikuwa na struggle na sasa hivi they are making millions and millions kupitia biashara zao. Okay? We also help companies, tunasaidia makampuni vile vile kuwatengenezea mifumo yenye kuwasaidia kunasa wateja pamoja na kukuza biashara yao kupitia mtandao wa internet. Mr. Andrew Bazo, karibu sana brother. Long time no see. Aisha Usafi, karibu. Dizo, karibu. Sule, karibu, karibu. Okay? So that's my short introduction. Ukitaka kujua zaidi story yangu, fuata link hiyo hapo onlineprofits.co.tz/bure. Nimetoa darasa la bure humo ndani ya siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Na humo nimeshare zaidi story yangu. You can go there and check that. Okay? So bila kupoteza muda, wacha tuanze darasa mara moja. So kama nilivyosema, topic ya leo tutazungumzia jinsi ya kutengeneza kipato cha bilioni 3 au zaidi Kiurahisi kupitia mtandao wa internet, kupitia wateja wachache. Kwa hivyo watu wengi wakija kwangu, Dr. Said, mimi nataka niwe na wateja wengi zaidi. Okay? Na ukimsikia mtu anasema hivyo, najua huyu hajajua strategy ya kutengeneza pesa nyingi. Pesa nyingi hazitengenezwi na wateja wengi, inatengenezwa na wateja wachache. Unatakiwa tu kuwafahamu hao wateja wachache ni nani, na vipi wanaweza kuwa na hamu ya kukulipa pesa nyingi kutokana na bidhaa au huduma unayotoa. Okay? So that's what we are going to talk about. Okay? But the first thing nataka nigusie is that tupo katika nyakati ambazo opportunity ya kutengeneza pesa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa like crazy. It is crazy. Kama sasa hivi unahangaika kutengeneza pesa, sijui miaka ya baadaye itakuwaje. Because imagine mimi niko kwangu hapa sasa hivi, mimi niko chumbani, I'm in my room, in my house, saa 3 za usiku, ikisha hapa naona kuna watu as we speak 38, najua watafika mpaka 100 au zaidi. Okay, every week tunapata watu 150 hadi 200 wana attend presentation yangu. Na ukifanya live presentation kupata watu kama hawa, you know how difficult it is. Kwa wale ambao wapo katika industry ya public speaking, wanaofanya network marketing au wanaofanya public speaking, kualika watu kuja watu 100 na kupata watu 100 basi ni muujiza. Ukishapata watu 20 unashukuru. Hapa tayari naona hapa watu washazidi 40. Okay, na watu wanaendelea kuingia. So this is the power of the internet. Kama hutumii hii opportunity, you are going to miss this hili wimbi litakupita, na baadaye utakuja kujuta sana. Okay? So one thing nataka niwape habari nzuri ambayo nataka nikupe ni kuwa opportunity ya kutengeneza pesa ni kubwa, ni kubwa mno sasa hivi. Hilo ni moja. Okay? Lakini najua swala linaweza likaja, lakini Dr. Said, mimi sina followers wengi Instagram, nikifanya live watu hataona. Au mimi sina followers wengi, likes nyingi Facebook, katika Facebook page yangu, nitafanyaje? Au mimi nimerusha video yangu haionekani. Still unaweza ukaspend pesa kidogo tu, maelfu ya watu wakaona. In fact unaweza ukaspend $5 and many people they can see it. Imagine miaka 15 tu nyuma, 15 years ago kulikuwa hamna Facebook. Facebook haikuwepo. Okay, social media yani ilikuwa haijaanza I think. Najua miaka inaruka, but kama imeanza ndo kwanza mwanzo mwanzo. But 15 years ago ukitaka kupromote bidhaa au huduma yako, you spend a lot of money. Kama huna milioni 5 au milioni 10, basi message yako haionekani kwa watu. Sasa hivi it is so so easy to do it. It's very easy. Mtu anaweza akaanza na $2 tu, okay, 5,000, 6,000 na akatangaza akaonekana na akauza na kitu cha ajabu, I don't know if kama mnafahamu haya mambo jamani. Okay? Sasa hivi ukienda Facebook, ukirun matangazo, Facebook hakudai pesa mpaka utumie kiwango fulani. Of course ukianza ukitumia kama $2 watakudai dola zako 2. Lakini ukiendelea kutangaza baadaye wanakuwa hakudai $2, wanakudai $5, baadaye wanaikuza wanakudai $10. Unatutangaza $10 kabla hujawalipa. Okay? Kwa mfano kama sisi tunavyofanya, tuna run matangazo, tunafanya mauzo, tunapata faida mara 5 hadi 10, ndio Facebook wanakuja na tudai. Tushaingiza pesa from nothing, tumetengeneza pesa from nothing na tusha run matangazo, ikisha zile faida tushapata na faida ndo tunawalipa Facebook. So this is the power of the internet sasa hivi. If you are not using this opportunity sasa hivi unapitwa na mengi sana. Kama unanisikiliza sasa hivi kisha you are confused, Dr. Said anaongea nini? Mimi nataka kuwepo katika hili wimbi, what should I do? Nimeandika link hapo, onlineprofits.co.tz/bure, onlineprofits.co.tz/bure. Kuna video nimeweka hapo, video inaitwa Siri ya Kunasa Wateja kwenye Mtandao wa Internet. Hakikisha baada ya hii live una attend, unaangalia hiyo video. Iangalie hiyo video, that video will change your life. Nimeshare siri tatu ambazo unatakiwa kuzifahamu ili kuweza kunasa wateja kwenye mtandao wa internet. Okay? So kama hujaiangalia hiyo video hakikisha unaiangalia. Na kama umeiangalia umelala, amka, take action. Okay? Kuna offer nimetoa huko.
Ya program yetu. If you don't want, it's fine with me. Okay, mimi ninao wanafunzi wa kutosha. But you want to change your business, you want to change your life, take action. Okay? Chukua hatua, because that video is going to change your life. Okay? Kuna mtu sasa, mimi mbona tangu nimeanza kutangaza biashara yangu hata. Okay, so you don't know how to do it. Kuna njia sahihi ya kufanya na njia ya makosa. Okay, hata mimi nilivyoanza nilikuwa namwaga tu pesa napoteza. You want to see results, jifunze kwa mtu ambaye anafanya na anapata results. Okay? So angalia hiyo video, hiyo link ifuate, you will understand kwa nini unakosea. Okay, Aladina Mir Muhammad joined. Karibuni, karibuni, karibuni. Okay? So now the question is, okay, ukitaka kupata wateja kwenye mtandao wa internet na ukaweza kuingiza kipato cha milioni 3 au zaidi, what do you do? Unafanya nini? So I'll give you a quick summary. Hivi vitu nishazungumzia kipindi cha nyuma, sitaki kurudia tena kwa sasa. Kama mtu atataka kuona labda information ya nyuma, wasiliana nasi, namba yetu hapo 0679536927. Tuma ujumbe wa WhatsApp hapo, then assistant wangu atakusaidia. Okay? So the first thing that you need to do ukitaka kupata wateja, kwanza you have a business, una biashara yako, una bidhaa au huduma unatoa, unataka kupata wateja and your goal, malengo yako, unataka every month, kila mwezi ni unaingiza faida ya shilingi milioni 3. What do you do? Okay? So jambo la kwanza inabidi uidentify walengwa wako ni nani. Inabidi ujue unamlenga nani. Who exactly are you targeting? Okay? This is very very important. Kama humjui unamlenga nani na ukasema namlenga kila mtu, yani you are wasting your time. Okay? Hili jambo nishalizungumzia sana, kwa hivyo sitaki kupoteza muda katika hilo. So ukimlenga mtu, chagua kundi fulani la watu wenye tatizo fulani. Okay? Step number 2, elewa una solve tatizo gani. Kwa hivyo unaweza ukasema nawalenga wafanyakazi wa kiume wa maofisini kuondokana na matatizo ya vitambi. Okay? So that is your target market, wanaume wa maofisini. Why wanaume wa maofisini? Kwa sababu hawana muda wa kufanya mazoezi, wanafanya kazi muda mrefu maofisini. Why wana vitambi? Kwa sababu wanakaa muda mrefu katika kiti, kwa hivyo wanapata vitambi. Kwa hivyo you understand who you are targeting na unajua ni wavivu wa kufanya mazoezi. Kwa hivyo solution yako itakuwa fit kwao, kwa sababu ushajua unamlenga nani na unatafuta solution ambayo ina solve problem yake. This is very important. Okay? Point ya tatu, jambo la tatu unalotakiwa kufanya ni kurun tangazo lenye kuonyesha namna ya kutatua matatizo ya wateja wako. Unatangaza, hutangazi bidhaa au huduma kama watu wengi wanavyofanya, au hubandiki matangazo katika magrupu ya Facebook au magrupu ya WhatsApp ukatangaza nauza bidhaa fulani, njoo ununue. You do not do that. Kama unafanya hivyo, you are killing your brand, unaua brand yako. Okay? Au unaua sifa yako, unaonekana kama machinga ambaye anataka kusukuma bidhaa kwa watu. Don't never ever do that. Okay? Lakini badala yake tangaza utatuzi wa matatizo, kama mimi nilivyotangaza live ya leo. Wangapi humu ndani wamepokea email yangu? Kama umepokea email yangu, andika email. Umepokea email yangu, njoo uattend live ya leo. Kama umepokea email, andika email. Kama umepata ujumbe wa WhatsApp, andika WhatsApp. Okay? Nataka nijue watu wametoka wapi. Kama umeona post Instagram, andika Instagram. Nataka nijue nyinyi mmetoka wapi, mmejuaje kuhusu live. Na kama umeona live tu moja kwa moja ulikuwa hujapata hii information, andika live. Nataka leo nijue. Beatrice Healthcare anasema email, Rajabu anasema email. Okay, Irene anasema email na WhatsApp. Okay. The Face of Africa anasema email. Nyakwe Sinyandaro anasema email. Darwish anasema email. Braveheart Instagram. Aisha Sufi anasema email. Meshak Makigo anasema email. Zabalo Muhammad email. Unaona ninavyowatumia watu email, eh? Kuna watu wanasema email hazifanyi kazi. This is how powerful email is. Noel Instagram. Ali Adinan Instagram. Jeremia Soti email. Cardiovascular Insta. Sule Instagram. Huyu mmoja Tiba anasema email na WhatsApp. Healthy Tip Supplement anasema Facebook. Hums email, Kiju Insta, Naomi email, Raihan Instagram, Hussein Shaibu, email, official email, Insta, WhatsApp, email, WhatsApp and email. Kwa hivyo mnaona WhatsApp, email ni nyingi. So nimewakaribisha before, nimesema nitafanya presentation hii time fulani. Sasa hivi na watu zaidi ya 50 naona hapa wameattend. Okay, so that is the power, okay, of using kwa hivyo kitu nilichofanya lakini hapa mimi sijalipia, sijawalipa Facebook wala Instagram. Okay, kitu nilichofanya ni, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nawalipa Facebook na Instagram, lakini nikiwalipa najenga jukwaa ambayo ni hatua nyingine unayotakiwa kufanya. Kwa hivyo ukitangaza Facebook na Instagram unawakaribisha katika jukwaa lako. Kwa hivyo jukwaa kila siku linakuwa kubwa na kubwa na kubwa. Siku nyingine kama hujisikii kulipa pesa, unawatumia ujumbe. Kama mimi nimewatumia email na nimerusha katika group letu la WhatsApp na vile vile nimerusha katika Instagram hapa. Ndio maana tuna watu 50 sasa hivi live wameingia. You're getting my point? So hatua ya kwanza, elewa unamlenga nani. Hatua ya pili, elewa unatatua tatizo gani. Hatua ya tatu, lipia matangazo Facebook na Instagram. Anza na budget ndogo. Anza labda na dola mbili mbili kwa siku kwa siku 5. Kwa hivyo dola ni 10 tu hizo kwa siku 5, kuwafundisha jinsi ya kutatua matatizo waliokuwa nayo. Hatua ya nne, unawakaribisha katika jukwaa lako. Nawaambia kama umependa video hii au kama umependa mafunzo haya, karibu katika group letu la WhatsApp au jisajili kupitia website yetu upate mafunzo fulani. Okay? Then wakienda huko wanajisajili, wanaandika email, ndio maana unaweza kuwatumia email. Mimi natumia zote mbili. Natumia WhatsApp, natumia email. Okay? Au kuna jukwaa kama unataka kutumia Facebook Messenger unaweza ukafanya hivyo. Okay? But in summary unatakiwa kujenga jukwaa, lakini usitumie jukwaa kama hili la Instagram ukategemea Instagram peke yake, kwa sababu Instagram unaweza ukapost kitu sio watu wote wanaona, na kila siku inakuwa ngumu watu kuona. The same with Facebook. Okay? Lakini email ukituma inafika kwa kila mtu, au ukiwa katika group la WhatsApp ukituma ujumbe inamfikia kila mtu. You're getting my point? Okay? Then ndani ya jukwaa lako ndio una promote bidhaa na huduma unayotoa. Lakini kabla ya kupromote unaendelea kujenga trust, unaendelea kuwafanya jukwaa lako likuamini. Kama mimi ninavyofanya sasa hivi, I'm talking to you guys, I'm showing you the way. Nataka muniamini kabla hamja spend pesa zenu kwangu. You're getting my point? The same, this is what you need to do. Inabidi ujenge trust. Tunaishi katika dunia, mtu kukuamini ni jambo gumu sana. Okay? So usikimbilie kuuza, kimbilia kujenga uaminifu. Then you focus on selling the product. Okay? So that is how you win. Na ukifanya hivyo consistently, ukiwa unafanya hivyo kila siku, hutolala na njaa. But will you make 3 million per month? It is not easy. You can do it, lakini sio rahisi. Kufanya hivyo unatakiwa kutumia formula ambayo tunaita the formula ya the ladder of escalation. Ni watu wachache mno wanaifahamu hii formula. Na ndio maana sometimes mimi namuona mtu anaacha pesa mezani, ana wateja pengine 100, kila mteja labda amespend naye 30,000. Kwa hivyo 30,000 mara 100 ameingiza milioni 3 kwa wateja 100. Lakini huyo mtu angeweza kuingiza milioni 100 pengine. You're getting my point? Au milioni 50 from wateja hao hao. But yeye anaona ndo ili akitaka kuongeza kipato inabidi atafute wateja 100 wengine aingize milioni 3. It's not the way. It's gonna be very difficult. Itakuwa ni jambo gumu sana kufanya hivyo. Okay? Je, mnataka kujua formula? Do you want to know what the formula? Nikipata comment za kutosha na malavi ya kutosha nitawapa formula. Kama unataka kujua formula andika ndio, ndio, ndio. Nataka nione ndio zinamiminika hapa chini. Okay? Ikisha nitashare na nyinyi formula, the ladder of escalation formula. Ikisha nitakwambia na hii formula nimeitoa wapi. Hii formula sijaitunga mimi. Okay? And I'll show you a very simple formula kila mmoja, kila mtu, and I don't care what kind of business unafanya. Si haijalishi unafanya business gani. But this formula I am telling you is very very powerful. Formula ambayo inaweza ndani ya masaa 24 ukadouble income yako.
In fact, mimi nilitumia hii formula baada ya kuhangaika sana, nikamlipa mentor wangu kutoka Uingereza. I paid a lot of money. Akanipa hii formula ndani ya masaa 24 nika double income yangu just like that. You're getting my point? Na leo nataka nimwage hii siri if you're serious. Nataka nione comment za kutosha hapa. Okay? Let us see. Braveheart anasema ndio, Darwish ndio, Tiba ndio ndio, Shrim yes, Zakaria Ilanga, Steven Harrison ndio, Beatrice ndio, Raihan ndio, Mr. Omari yes, tupo formula, Prince Hana ndio, Raihan ndio, Saif Said yes, Meshak ndio ndio ndio, okay, ndio, Musa ndio ndio, Dr. ndio ndio. Safi sana. Okay? So now kabla sijawapa formula, nitakwambia wapi nimeitoa formula. Now this formula I got it from these two books. Kitabu cha kwanza .com Secrets, kitabu chengine kinaitwa The 80/20 Sales and Marketing. I'm telling you these books are gold. Hivi vitabu ni dhahabu. Na this one formula alone can transform your business. Inaweza ikageuza biashara yako kwa kiasi kikubwa. Na nikikwambia hii formula unaweza ukafikiria it is impossible, but I'm telling you it is so possible. Wewe mwenyewe utakuja kushangaa ukija kuapply katika biashara yako. Okay? Now one thing, ukisoma hichi kitabu 80/20 Sales and Marketing, labda niongelee hii 80/20 kwa haraka haraka. Kuna principle inaitwa the Pareto's Principle. Pareto's Principle ndo au kwa jina jingine inaitwa the 80/20 rule. 80/20 rule. Na ukichunguza katika maisha yako hii principle ina apply kila sehemu ndani ya maisha yako. Okay? Na Pareto alikuwa ni mwana economist, mtu wa uchumi, mwana uchumi kutoka Italy miaka ya zamani huko. Na yeye kuna kitu aligundua kuwa 80% ya ardhi inamilikiwa na 20% ya matajiri wachache. Kwa hivyo akashangaa, okay, hapa it is not fair. 20% ya matajiri wanamiliki 80% ya ardhi. Okay? So one thing akawaambia serikali, this is something ambayo nimeobserve na nini. Serikali ikakasirika, ikataifisha zile mali. Ikisha baada ya miaka fulani matajiri wale wale wakamiliki 80% ya ardhi na 20% wakamiliki 80% ya watu wengine. Kwa hivyo imerudi kwa watu wale wale. Okay? I'll give you a very very simple example. Makampuni na nyumba zilivyotaifishwa wakati wa Nyerere. Tuchukulie nyumba tu za Upanga zilikuwa zinamilikiwa na nani? Kama mtu anafahamu aandike, a comment hapa chini. Nyumba za Upanga zilikuwa zinamilikiwa na nani? Watu wanaoishi Dar es Salaam, mitaa ya Upanga wanaofahamu nyumba za msajili zilizokuwa ambazo kabla ya kutaifishwa zilikuwa zinamilikiwa na nani? Nataka kuona kama watu wanafahamu historia ya nchi yao. Huku nani inaweza ikachelewa kidogo. Kuna mtu anauliza vitabu nitapataje, nitavipataje vitabu hivyo? Hivi vitabu vyote nimenunua online. Uki search online utavipata. Nimelipia nikatumia. Vinamilikiwa na Wahindi. Good. Prince Hana. Of course kabla ya National Housing zilikuwa zinamilikiwa na Wahindi. Sasa hivi wanaoishi katika 80% ya watu wanaoishi katika hizo nyumba ni kina nani? Ni Wahindi hao hao. You're getting my point? So ile mali imerudi kwa watu wale wale. So this is economics, pure economics. Now this applies in everything. Ukiwa unamiliki duka, unauza vitu, 80% ya mali ya duka au 80% ya kipato chako kitakotokana na 20% ya wateja wako. 20% ya bidhaa unazouza zitakuingizia 80% ya pesa. Kama upo katika network marketing, 20% ya downlines wako watakuingizia 80% ya kipato chako. Okay? Kama una biashara yoyote, ufahamu kuwa wateja wako sio sawa.
Kuna wateja wachache na kuna wateja wengi. Wale wachache ndio wanaweza kukutajirisha na sio wengi. Sasa sisi tatizo letu tunachukulia mfano wateja wote ni sawa, hali ya kuwa kila mteja ni tofauti na mwenzake. Kuna mteja mwingine hawezi akakulipa zaidi ya 500, lakini kuna mteja mwingine anaweza akakulipa 1,000, mwingine anaweza akakulipa 10,000, mwingine anaweza akakulipa laki, mwingine yupo tayari kukulipa milioni, mwingine yupo tayari kukulipa milioni 10, na kuna mwingine yupo tayari kukulipa milioni 100. Na wewe unaweza ukashangaa mteja gani atanilipa milioni 100, but I'm telling you, wapo wateja they can pay you 100 million. You just have to find the solution ambayo inastahili wewe kulipa 100 million na utampata yule mteja. You're getting my point? Okay? Now, na hapa nataka nikuonyeshe diagram. Na huu ndo mchoro amechora. Anasema kama una wateja tuseme 100 hawako sawa. Kwa hivyo mteja wa kwanza, sorry inaonekana kinyume kwa sababu ndo kamera ya selfie inakuwa kinyume. Mteja wa kwanza huyu ndo thamani yake kubwa kuliko mteja wa pili, na mteja wa pili ni kubwa kuliko wa tatu, wa nne, and so on and so forth. So you need to understand this. This is simple economics. Okay? So how do you make money sasa? Unatengenezaje pesa? Unahakikisha unampata mteja ambaye ana spend pesa nyingi na wewe. Now sisi, this is the mentality tuliokuwa nayo. Mimi ninauza product. Ukishakuwa na mentality ya kuuza product huwezi uka achieve hii. Lakini ukiwa na mentality ya kutatua tatizo la mteja, ukamuelewa mteja wako ni nani, yupo wapi, ana matatizo gani, okay? Then kuna opportunity ya kutengeneza pesa. Okay? So tunafanya kitu tunaita the ladder of escalation, ngazi ya kipato au ngazi ya thamani. Okay? Unajenga ngazi ya thamani. Ngazi ya thamani ni nini? Unakuwa na bidhaa tofauti unauza. Bidhaa ya kwanza bei rahisi kabisa, bidhaa ya mwisho bei ghali yao, the most expensive. Na bidhaa ya chini utapata wanunuzi wengi. Bidhaa ya juu yake wanunuzi wanapungua, ya juu yake wanapungua, ya juu yake wanapungua, ya juu yake wanapungua. Baadaye unakuta unapata bidhaa moja, pengine mteja mmoja tu ananunua, lakini yule mteja mmoja anakuingizia 40% ya kipato cha biashara yako. Huyo mteja anaweza akakulipa milioni 10 kwa mwaka, mteja mmoja. Okay? So that is the power of the ladder of escalation. Na huu hapa ni mfano. Okay? So what I'm gonna do, wacha nigeuze upate kuona. Okay? Tuseme wewe ni daktari wa meno. Sijui kama unaona hapo. Yeah. Kwa hivyo kama ni daktari wa meno, value ladder for a dentist. Okay? So atasema, atatangaza, mimi nitakusafishia meno bure kabisa. Atatangaza Facebook. Okay? Kwa hivyo wakifika watu wanajazana pale, kila mmoja anataka kuoshwa bure. Akishasafishiwa meno anaambiwa, je, utapenda tuifanye meno yako yang'arishwe yawe meupe? Itakucost labda dola 20 tu. Kwa hivyo katika wale wameenda kupata bure, pengine 50% watataka kulipa dola 20. Kwa hivyo 20 mara 50, kwa hivyo pale ataingiza dola 1,000 kwa watu 50. Okay? Ikisha atawaambia, baada ya pale atawaambia, je, mtapenda kuwa mnakuja kila baada ya miezi miwili kupata huduma hii? Wakisema ndio, ataambia basi utakuwa unalipa labda dola 100 kwa mwaka. Kwa hivyo katika wale 50 pengine 30 watalipa dola 100. Okay? Kwa hivyo 30 mara 100 ataingiza dola 3,000. Ikisha kuna cosmetic. Cosmetic sasa hii ni surgery, cosmetic surgery ambayo wanafanya kwenye meno, kufanya meno yazidi kupendeza. Okay? Kwa hivyo surgery moja pengine dola 1,000 au dola 2,000. Pengine atapata dola 1,000, atapata watu 10. Katika watu 10 kisha ingiza dola 10,000. Then anaongeza huduma nyingine ya juu zaidi, pengine huduma ya dola 50,000. Okay? So that hiyo ndio the ladder of escalation. Okay? Now the question is, how do you apply this to your business? Na najua watu humu ndani watasema, lakini biashara yangu mimi siwezi kufanya hivyo. Wangapi wanafikiria hawezi kufanya hivyo katika biashara yao? And I guarantee you, hakuna biashara huwezi kufanya hivyo. Any business that you do, any business that you do, biashara yoyote ambayo unafanya unaweza kuapply hii formula. Okay?
Now the problem is unaona ngumu kuapply kwa sababu wewe una focus katika kuuza bidhaa badala ya kutatua tatizo la mteja. Kwa hivyo ukimwangalia mteja inabidi uelewe huyu mteja ana tatizo gani na naweza kutoa huduma gani kumsaidia kutatua lile tatizo. You're getting my point? Now sisi katika biashara yetu tuna huduma kutoka shilingi 5,000, group la WhatsApp ambao watu wanapata dondoo kama hizi ambazo nakupa sasa hivi. Kabla ya 5,000 na ya bure, hii ya sasa hivi unapata bure. You don't pay me anything. Okay? Then tuna hatua ya pili ya shilingi 5,000. Then tuna hatua ya tatu, tuna kozi ya shilingi 55,000. Then tuna hatua nyingine, tuna mentorship ya mwaka mzima ambayo watu wanalipa ikiwa katika ofa ni 150,000, japokuwa bei halisia yake ni 600,000, so huwa tunapandisha 200,000, but the original ni 600,000 kwa mwaka. Then hatua inayofuata tumeanzisha coaching program ambayo watu wanalipa zaidi 1 point, the actual price is 1.5 million. Okay? Now when ukiangalia hiyo ladder of escalation, na mbali na hizo tuna service kama tunatoa kuwatengenezea watu website. Tukitaka kuingiza milioni 3 kwa mwezi tunahitaji mteja mmoja tu wa website kwa mwezi, just one customer kumtengenezea tovuti yenye kunasa wateja, mteja mmoja peke yake. Okay? Kwa hivyo hatuhitaji wateja wengi kuingiza milioni 3 kwa mwezi. Now the thing is unajikuta unahangaika kuingiza pesa kwa sababu you are not focusing katika kusolve problem, una focus katika kuuza bidhaa na bidhaa zako unauza kwa bei rahisi. Okay? So any business that you do, you can do this. Now if kama huamini, challenge me na nitajie unafanya biashara gani and I'll tell you how to do this. Sijui mna enjoy live ya leo. Are you enjoying this? Mnafaidika? Kama unafaidika andika tunafaidika, yeah tunafaidika. Just comment hapa chini. Kuna mtu anauliza mnavipataje vitabu? .com secrets, unaenda .comsecrets.com utapata kitabu bure, wanakupa kitabu bure, unalipia shipping tu, unalipia usafirishaji. Okay? Na hii nayo isearch, sikumbuki link yake. Ukisearch 80/20 sales and marketing, alikuwa anatoa bure, lakini I'm not sure kama sasa hivi anatoa tena bure. Mimi nilivyonunua alikuwa anatoa bure, but now it's not free. I don't think it's free sasa hivi. Moja ya biashara ni huduma za mazishi. So how do I apply that formula? Okay. How do you charge? Yani unatumia formula gani kumlipisha mteja wako? Like mtu akifariki ndo anakuja ndo anakuambia tunataka kuuzika au vipi? Is that how you do it? Tell me, how do you do it? Yeah, tunafaidika, tunafaidika. Nimependa sana hii formula, safi sana. Nimefaidika, ila na deal na skin products nitafanyaje? That is the issue ambayo mimi nasema. Ukijiona kama una deal na skin products, you have already lost. Okay? Lakini ukijua una tatizo gani, you are in the beauty industry. Wewe unawasaidia wanawake kupendeza. That is your industry. Kwa hivyo inabidi umuelewe mwanamke unayemlenga ni mwanamke wa aina gani na anataka kupendeza vipi na kitu gani kinamkereketa and what are the multiple offers unaweza ukampa akazidi kupendeza. That is the question that you need to ask. Kwa hivyo hiyo skin product inaweza ikawa ni moja ya offer ambayo unatoa, but it should not be the only offer. Okay? Kwa hivyo unaweza ukawa na offer ya bure. Ofa ya bure pengine tunaangalia skin type yako ni skin gani. Kwa hivyo unaweza ukatoa mafunzo bure. Kwa hivyo unaanza na ofa ya bure, kwa mimi nawasaidia wanawake kupendeza, yaani unawasaidia wanawake labda kuboresha ngozi zao, au unawasaidia wanawake wa maofisini kujenga confidence kupitia ngozi zao.
You're getting my point? So I make them look good, make their skin look good. Nafanya ngozi zao zionekane vizuri wakiwa makazini ili kupata confidence ambayo wanaitaka. So you are in the confidence business. Okay? Beauty labda and confidence. Beauty ambayo itamjengea confidence. Okay? Then unasema lakini wanawake wengi they lose confidence kwa sababu wakitreat skin yao wakienda kazini, baada ya masaa machache labda ngozi zao zinaonekana vibaya kutokana labda na aina ya makeup wanaweka na nini, ikisha confidence inaanguka. So one thing, kuna aina ya product ambayo unaweza ukatumia, inaweza ikafanya skin yako sio tu ikapendeza siku nzima, lakini ikalast muda mrefu na ukawa huzeeki haraka. But the first thing you need to do ni kuunderstand skin type yako. Na I give you an offer kupata kufahamu skin type yako bure kabisa. So that is your first offer, free. Okay? Then pengine anakuja kwako, unacheki skin yake, unamwambia okay, then unamwambia tushajua skin type yako ni aina gani. So kutokana na type hii, these are the products ambayo tuna recommend utumie kwa ajili ya skin type yako. Product labda ana spend 20,000. Okay? Then baada ya kuspend 20,000, then unawambia if you are interested, sisi tunashauri wanawake kama unataka kumaintain your skin yako every week labda uwe unafanya scrub au every month unafanya scrub katika skin yako. Kufanya hivyo itakucost scrub ya uhakika ambayo which is healthy natural, itakucost labda shilingi 50,000. Okay? Baada ya hapo then you look for opportunities katika business yako. So hupo katika biashara ya kuuza products za ngozi, upo katika biashara ya kufanya wanawake wajenge confidence kupitia ngozi yao na kuonekana vijana kwa muda mrefu zaidi. You have to think like that. I am doing water treatment. When you say that, what do you mean? Hebu nifahamishe zaidi about your business. Mimi nauza nyama. Okay, that's a very interesting one. Okay. Now okay. Ukishajiona kama mtu anayeuza nyama usha lose. That's number one. Okay? So one thing you need to ask yourself, mimi ningekuwa wewe ningejiuliza, kwa nini watu wananunua nyama kwangu? Why do they buy meat? Okay, utakuja ku understand. Au wakinunua nyama wanatumia ile nyama kwa ajili ya kitu gani? Okay, wakiwa nyumbani wakipika wali wanapika na nyama. Okay. Je, wanakula nyama mara ngapi? Is it chakula wanachokula kila siku au wanakula katika, au hizi nyama wanatumia katika sherehe? Okay? So you keep on digging kumwelewa yule mnunuzi wako ni nani. But of course when it comes to issue ya nyama, kila mmoja ananunua nyama kwa sababu yake. Okay? Lakini tafuta kundi fulani la watu. Okay, labda kuna watu wananunua nyama kwako jumla, tuseme wananunua kwa wingi. Na wananunua kwako labda kwa ajili ya sherehe. Okay? Na kwa mfano, maybe just to give you an example, labda kuna aina fulani ya watu wanapenda kununua nyama kutoka kwako. Tuseme watu ambao wanadili na sherehe za kidini kwa mfano. Nitachukulia kama dini ya Kiislamu kama mfano. Kwa hivyo kama Waislamu kuna specifications za nyama ambazo wanapendelea zaidi. Yule mnyama anatakiwa kuwa katika condition gani ili, you're getting my point. So unaweza ukajiposition kama mtu ambaye anauza ile specification ya nyama ambayo inaitwa halal meat. Okay? Then unaelimisha watu katika dini ya Kiislamu. I'm just giving you an example. You have to think, kwa sababu mimi natoa idea haraka haraka, sijakaa nika brainstorm, but you need to think. Okay? So sisi unaweza kwa shoot video kama hii, then ukaambia jinsi ya kufaidika kiafya kupitia nyama unayokula. Okay? Katika dini ya Kiislamu kuna specifications za nyama, na moja na nyama zinazohitajika ni halal kwa sababu moja mbili tatu, na hizi zinaleta faida kinani. So you understand your market, okay? Na uka understand wananywa nyama kwa sababu gani. So now instead of sticking katika nyama, you can focus katika Kuchinja nyama could be another opportunity for you. Unaweza ukafocus katika kuuza nyama choma, could be an opportunity for you. Unaweza ukafocus katika kutengeneza, ukapikisha vyakula vya nyama. So out of that one thing, lakini wewe mfikiria yule mteja zaidi, upate jibu kwa mteja, sio kutokana na bidhaa au huduma unayotoa. Upate jibu kutokana na tatizo unalotatua. Mimi nafanya network marketing. In network marketing is very very easy. It's very very easy. Okay? Now as a rule, usipende kusema unafanya network marketing, sema unatatua tatizo fulani. Always never say I'm doing network marketing. Usiseme nauza bidhaa fulani, usiseme nauza vipodozi, usiseme nauza nyama. Sema nawalenga nawasaidia kundi fulani la watu kutatua tatizo fulani. So if you are doing labda network marketing ukasema mimi nataka kuwalenga wanafunzi wa chuo kwa mfano. Unaweza kusema ninawalenga wanafunzi wa chuo kuingiza kipato cha 300,000 au zaidi kila mwezi katika muda wao wa ziada. Okay? Kwa hivyo muda wa part time waweze kuingiza 300,000 au zaidi kila mwezi. So what you do is una offer ya bure, unaelimisha bure jinsi ya kutengeneza 300,000 au zaidi kila mwezi kama mwanafunzi wa chuo. Pili, what you can do, unaweza ukatengeneza booklet, okay? Pamphlet, simple pamphlet, ukawauzia shilingi 10,000 10,000 kabla hujazungumzia network marketing. So ndani ya hiyo pamphlet au ukatengeneza DVD. This is what I did. Mimi wakati wa nyuma nilikuwa nafanya network marketing and this is what I did. Nimetengeneza DVD, nilikuwa nauza 10,000. Okay? Ikisha nalipia tangazo, nalipa tangazo. At that time nilikuwa na run tangazo kwenye gazeti. Na run, nabandika tangazo jinsi ya kuingiza kipato cha dola 1250 au zaidi kila mwezi. Na mimi nilikuwa na target wafanyakazi wa maofisini. Na nikawa napigiwa simu katika tangazo nikaandika kama wewe ni mfanyakazi wa ofisini unaitafuta njia ya kuingiza kipato cha dola 1250 ndani ya siku 30 zijazo, basi nina habari nzuri sana, piga simu namba ifuatayo kupata hizi habari. Wananipigia simu, ikisha naambia asante kwa kupiga simu, nayo information nitakutumia bure kabisa. Okay, ipitie hiyo information, if you are interested tuwasiliane. Namtumia information, namuonyesha vitu vitatu anatakiwa kufanya kuweza kuingiza kipato hicho. Ikisha mwisho natoa ofa ya DVD yenye maelezo ya ziada. Ile DVD ilikuwa nauza 12,000 kwa siku, ilikuwa nauza DVD 10. Okay? So nilikuwa naingiza 100,000 kwa siku by doing that. Wale watu wanaonunua DVD ndo wakionyesha interest, naonyesha opportunity ya biashara yangu. Nikikaa nao mezani then napata opportunity. Okay? Now the question comes, je, kama watu wengine hawajanunua, hawajajiunga katika kampuni yangu, nishaingiza 10,000 kutoka kwao. Then nikaona formula yangu inawasaidia not only watu wa network marketing yangu but also other companies. Kwa hivyo nikawa nawauzia hii information kwenye makampuni mengine, nikawa nawasaidia other network marketers kununua hii nani product zangu pamoja na coaching. Kama wanataka coaching na wacharge pesa and I make money. You're getting my point? You can make and you can charge however you want. Kwa hivyo pesa sitegemei tu katika kampuni ya network marketing. That is one example. Another example, a simple one, kama kampuni yako inawasaidia kupunguza watu uzito, wewe usijione kama uko kwenye network marketing company. Jione, ona kuwa network marketing company iko chini yako. Kwa hivyo wewe unasema mimi nawasaidia labda vijana kupunguza zaidi ya kilo 10 ndani ya siku 10. Okay? Ikisha na you have multiple opportunities ambazo unaweza ukawapa. Jambo la kwanza, unaweza akanunua course kutoka kwako jinsi ya kupunguza uzito. Jambo la pili, anaweza kufanya anaweza kununua supplement ya kumsaidia kupunguza uzito. Jambo la tatu anaweza kufanya, unaweza kuongea na watu wa gym, okay, ukikaa nao mkataba, mimi nitakuletea wateja unilipe commission, ukawa unalipwa commission na wamiliki wa gym. Okay? Jambo la nne unaweza ukafanya ukasema coaching, mimi nitakucoach, okay, kwa muda wa miezi 6 ijayo au miezi 3 ijayo, kuhakikisha una mwili mzuri kabisa. Kila wiki tutakuwa tuna communicate Na when it comes to coaching you can charge a lot of money. Unaweza ukamcharge mtu hata milioni 1 kwa mwezi akakulipa, ukipata ndo yule mtu ambaye yuko serious na lile jambo linamkereketa. Na hakuna mtu anafanya hilo jambo Tanzania. Nobody is coaching anybody to do this. Ni wachache sana. You're getting my point? So ni market ambayo haina competition. So when you do that, utaanza kuona kitu ambacho tunaita pockets of opportunity, mifuko ya fursa. Okay? Naona nani zimekuwa nyingi na nitaacha muda wa maswali. Kama kuna mtu ana swali lolote anaweza kuuliza. Mimi nafanya network marketing, clearing and forwarding, second hand electronic. Tumebakisha dakika 5, kwa hivyo nafikiria tuishie hapo unless nataka kama kuna mtu ana swali general jengine ambalo nafikiria lishaeleweka hiyo ladder of escalation. Kaa chini, umiza kichwa, you will get the solution. Okay. Kuna mmoja anasema PlayStation, you can do PlayStation competition. Sasa hivi PlayStation is a multi billion dollar industry. Kuna kijana mmoja juzi kutoka Pakistan ameshinda dola milioni, nimesahau, dola milioni 2 au milioni 1, nimesahau, kashinda PlayStation kucheza mashindano, watu wana attend kama uwanja wa mpira kuangalia PlayStation. Okay, so you need to be creative, you need to be creative. Inabidi ukae umize kichwa. Usijione kama muuza perfume, jione kama unawasaidia watu kujenga confidence kupitia harufu zao. Then ask yourself what can you do katika hilo. Bidhaa za afya na kupunguza uzito nishaongelea hilo. Natengeneza kukuza nywele, huuzi nywele, unawasaidia watu wapendeze. So jiulize kitu gani naweza kufanya kumsaidia yule apendeze. Yule anatoka hapo kununua nywele, anaenda kwa mtu mwingine kupata service nyingine ya kupendeza. Kwa nini usiwe wewe unatoa service zote, lakini unatatua tatizo la huyo mtu mmoja? Nawasaidia wataalamu kupata nyumba za kupanga. So hapo ni kuna level tofauti ya nyumba, so there's an opportunity. Kuna mteja wa chini na mteja wa juu. Nashukuru nimejifunza na nimepata kitu kikubwa. Mimi nauza nyama, tushamaliza hilo. Nimejifunza tekniki adimu katika biashara yangu na imani nitaendelea kupata. Okay, so bila kusahau, you want to learn, wangapi wanataka ku learn more about this? How many are interested? How many unataka kuingia deep katika hili jambo? I usually teach this katika program yangu ya Online Profits University. If you are interested, naomba comment chini hapa sasa hivi, andika mimi mimi mimi. Ikisha I'll tell you what to do. I charge per product and import casket kutoka China na South Africa, pia transport ni moja size nazifanya, so wana charge per kilometers but kwa casket. Sijaelewa casket ni kitu gani? What is casket? Huduma ya chakula, chakula opportunity ni nyingi sana. Huduma ya chakula. Just sit down, umiza kichwa. Mimi natoa elimu lishe kwa watu wenye kisukari, shinikizo la juu. Hakuna mtu anataka elimu, watu wanataka kuondokana na tatizo lao. So usijiposition kama mtu anaitoa elimu. Elimu iwe ni process ya wewe kutatua tatizo la mteja wako. Okay, kwa sababu unaweza ukampa mtu mgonjwa wako supplement akatumia akapona, hahitaji elimu yako, anachotaka apone. You're getting my point? So jiulize, what can I offer ili yule mteja apone, na what can I service, how can I make experience yule mteja wangu ikawa ni nzuri zaidi. Okay, nawasaidia wanawake wenye shida ya uzazi. Hujasema kitu bado. Wenye shida ya uzazi ndio vipi? Mimi nasaidia watu wenye device zilizopasuka kurudi katika hali upya. Okay, so device za simu peke yake au na kompyuta? I can give an example ya kompyuta. Na rafiki yangu ambaye alikuwa ni fundi wa kompyuta, anaenda katika makampuni anafanya, anatengeneza kompyuta, analipwa kwa kazi yake, which is something which is understandable, okay. But then one thing ambayo I advised him, kwanza toa, kuna service, make sure unatoa bure, okay. Kama ya kumkaribisha mteja katika nani yako. Kwa hivyo one of the service alikuwa anatoa bure kufanya scan check up za device zao kama ina virus na nini, na anayofanyia installation, akiona installation ya antivirus bure, okay.
Now antivirus akiinstall akiona ina matatizo anawaambia ina virus, so what you need to do ni ku upgrade hii antivirus. Anaanza kuuza product. Baada ya kuuza anawapa schedule, kama unataka kujifunza zaidi baada ya muda fulani, naweza nikawa nakuja kila mwezi. Akawa na charge subscription, akawa analipwa kila mwezi, so he was getting opportunity after opportunity. Muda jamani umeisha. Kwa wale ambao wapo interested, nimeweka link hapo onlineprofits.co.tz/bure. Nenda angalia hiyo video. Tuna program ya Online Profits University, jinyakulie leo leo, don't waste time. Okay, jinyakulie hiyo program, it's gonna change your life. Jinsi ya kupromote ads tumezungumzia humo ndani. Okay, binafsi I'm happy, niko interested, nimepata faida kubwa. Jinyakulie program ndugu yangu ya Online Profits University. Mr. DJ Arorungu, karibu sana brother. Nasaidia kuona channel nyingi kwa harama. Okay, muda umeisha, mtanisamehe. I wish ningeweza kuspend muda zaidi. Mimi naendesha shule. Shule it's even easy. It's so easy. Okay? So the problem watu wanaoanzisha shule wanaanzisha shule inawalenga watu wa chini. The thing is, anzisha shule inawale, yani ask yourself, what is the best service I can offer kwa mtu wa juu kabisa? Ikisha unamkaribisha mtu wa chini, then anapata offer ya juu ya juu ya juu ya juu. Okay? So there are many things you can offer katika shule. Okay? Ukiangalia shule kama International School of Tanganyika, one of the things they offer is clubs. Clubs, mwanafunzi anaweza akachagua club, sports club, akachagua mimi nataka nibobee katika mpira wa miguu au mimi nataka nibobee katika swimming. Kwa hivyo wanapewa extra lessons, wanapewa mafunzo ya ziada na ile wazazi wanalipia ziada. That is the ladder of escalation. Okay? And there are other small small opportunities you can offer ndani ya shule. Keep, yani just keeping in mind kwa mambo general una nani. Okay? So jamani, if you have any other question, namba ya simu hiyo hapo, unaweza ukatuma ujumbe wa WhatsApp. Hiyo ni namba ambayo anatumia assistant wangu. Na yeye anaweza kukusaidia. But the thing that I advise you, fuata hiyo link onlineprofit.co.tz/bure. Angalia video siri ya kunasa wateja kwenye mtandao wa internet, na kama ushaona video na umelala, amka, take action, chukua hiyo program, it's gonna change your life. Okay? I know sometimes mtu na wasiwasi, napokea tu email, simjui Dr. Said. Now you know me, unaniona, I'm here. Okay? I'm giving you this value. Are you enjoying what you are hearing? Una enjoy unachokisikia? Unaona kwa kweli I can help you get the success that you want? Kama unaona, andika ndio hapa chini. Kama unaniona tapeli, andika vile vile, we tapeli mkubwa. Me, I don't mind. Okay? Franz Urasa, karibu sana brother. Kuna mmoja akishapata idea, Irene, safi sana. Okay, so work on that idea. Work on that idea. Nafanikiwa Inspiration, safi sana brother. Karibu brother. Na huwa nafurahi nikiona familiar faces. Faisal Humud, safi sana, karibuni. Okay, any other question? Swali lolote? Tumebakisha nafikiria dakika moja tumebakisha. If you think you unafaidika hapa, get our program Online Profits University. Fuata hiyo link onlineprofits.co.tz/bure, lakini usichukue program kabla ya kuangalia video. Watch the video kwanza, elewa what you are getting into. Okay, elewa video, iangalie, understand it. Then if you see kama unaona hii kitu mimi itanisaidia, lipia. Okay, bofya kitufe, jaza form, make the payment mara moja. Assistant wangu ndani ya masaa 24 atakuregister na utaanza kupitia mafunzo. Okay? Steven, wewe ni mwalimu bora wala sio tapeli. Thank you Mr. Steven Harrison. Nashukuru sana kwa kutufungua. I appreciate sana. I love doing this. Kwa hivyo na mimi mwenyewe na enjoy kufanya hili jambo. Napenda kukaa nyumbani kama hivi, I talk to you guys, okay? I offer value kuliko kwenda ofisini na kugombana na bosi.
Okay guys, muda umeisha. It was a pleasure talking to you. Tutaonana tena. Kama una swali lolote la ziada, namba ya simu hiyo hapo. Talk to you soon. Peace.